Niambie ukiwa tayari. Oh, praise the Lord. Karibu sana, hapa ni Redeemers Faith Ministry. Naitwa Bishop Steve Njihia. Nashukuru sana kwa watu wengi sana ambao mmeendelea kutusikiza kutoka popote mmekuwa mkitusikiza, na wengi ambao wamesubscribe kwa social media platform yetu. Tumefurahia sana kusikiza neno la Mungu. Na siku ya leo ni Jumapili ingine ambayo pia tuna neno ambalo ni la season, neno ambalo litakutana na mahitaji yako, neno ambalo litaendelea kukubariki. Kumbuka tumejiandaa hii yote kwa sababu tunajua neno hili linaweza fikia zaidi ya watu watano. Kwa hivyo wakati yote unapokea message, hakikisha umesambaza kwa watu wanne watano, na itakuwa mzuri. Leo nataka niongee juu ya the spirit of pharaoh, roho ya Farao. Wakati unasoma history ya Biblia, ile kitabu ya maana ina describe history yoyote baada ya Genesis ni kitabu cha Kutoka, kwa maana inapeana mwanzo wa Waisraeli mpaka mwisho wa Waisraeli. Na siku ya leo nitakuwa nikisoma katika Exodus chapter 1, Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 8, na tutakuwa tukisoma juu ya roho ya Farao. Roho ya Farao ina affect namna gani kazi ya Mungu, ina affect namna gani jamii, ina affect namna gani Waisraeli, na vile tunaweza kujiepusha na roho ya Farao siku ya leo. Nataka nisome neno katika Biblia katika Exodus chapter 1 verse 8. Biblia inasema, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu, akawaambia watu wake, angalieni watu wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa ukali, kwa akili, wasije wakaongezeka tena. Ikitokea vita, wao wasije wakashikamana na adui zetu na kutupiga nasi na kutoka katika nchi hii. Nataka niongee juu ya characteristic ama tabia za roho ya Farao. Kumbuka Farao ni watu ambao alikuwa na abudu miungu ya kigeni, na pia Farao alikuwa ni mtu ambaye Biblia imerudia zaidi ya karibu mara 10 juu ya ugumu wa mioyo yake. Ni mtu ambaye alikuwa na ugumu sana wa moyo. Kwa hivyo nitakuwa nikiongea mambo kama matano juu ya roho ya Farao. Ya kwanza, tunaona kitu ya kwanza ni kwamba Pharaoh ama Farao, he was ungrateful and forgetful. Farao alikuwa ni msahaulifu, ni mtu ambaye alisahau haraka sana na mtu ambaye hakuwa na shukurani. Biblia inasema kukatokea Farao mwingine ambaye hakujua Yusufu wala kile Yusufu alikuwa amefanya. Kumbuka vitabu yote ya Misri ya history ilikuwa imeandika jinsi Yusufu aliokoa Waisraeli wa Misri kwa kipindi cha miaka 14 na njaa, na jinsi alipanga nchi ya Misri ikawa tajiri na Farao akatajirika sana. Kwa hivyo mfalme yote angeinuka kwa hiyo nchi, historia ya Yusufu haingefutika katika ramani ya Misri. Lakini Biblia inasema akainuka Farao mwingine. Huyu Farao akainuka ambaye hakumjua Yusufu wala kile Yusufu alifanya. Kwa ufupi, akainuka Farao mwingine ambaye alisahau na hakujali. Ungrateful and forgetful. Na siku ya leo roho ya Farao ikiingia watu, watu wanasahau haraka. Ukisoma kitabu cha Judges chapter 2, Biblia inasema kukatokea kizazi kingine baada ya Joshua ambacho hakikumjua Mungu wala kile Mungu aliwafanyia Israeli. Kizazi, generation ambaye haikujua Mungu na kile Mungu alifanya. Walikuwa wameona matendo ya Mungu, lakini they were unforgetful. Walikuwa ni watu ambaye ungrateful na watu ambaye wamesahau. Sasa roho ya Farao ikiingia watu, wanaanza kusahau. Wanasahau mambo ambayo ni ya muhimu. Wanasahau ni nani aliwaita. Wanasahau mahali ambayo wametoka. Wanasahau kile wametendewa. Na siku ya leo tumejaa na watu wengi ambaye hawana shukurani. Hawana shukurani kwa wazazi wao. Hawana shukurani kwa wazazi wao wa kiroho. Hawana shukurani kwa jamii zao. Tumejaa na wanaume ambaye hawana shukurani kwa wake zao. Tumejaa na wanaume ambaye hawana shukurani kwa wake zao. Tumejaa na watoto ambaye wanaweza tajirika lakini hawana shukurani kwa wazazi wao. Na tumejaa viongozi ambaye wameingiwa na roho ya Farao, ingawa wamejua uliwainua, ingawa wanajua nchi ni yao, lakini nchi hii haina mzigo ndani ya maisha yao. Hii watu wanaitwa roho ya Farao, ungrateful and forgetful. Na siku ya leo Bwana anaandika kitabu inaitwa Kumbukumbu la Torati kuhakikisha watu hawasahau. Na Biblia imerudia mara nyingi sana, wakati utakula unashiba, ukumbuke usije ukamsahau Mungu wako. Kwa maana kuna watu baada ya Mungu kuwafikisha mahali walikuwa wanaenda, wanasahau walikuwa wametoka wapi wakienda wapi. Na siku ya leo hiyo roho ya Farao tunaipinga, haina nguvu juu ya maisha yako. Alama ya pili ya roho ya Farao katika verse 9, mstari wa 9 inasema hivi, wacha nisome verse 9 katika Exodus chapter 1 verse 9 inasema hivi: akawaambia watu wake, angalieni watu hawa wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Roho ya Farao inachukia ongezeko, inachukia kuona watu wakiongezeka, inachukia kuona mali ikiongezeka, inachukia kuona watu kanisa likipanuka, inachukia kuona jamii fulani inainuka ikienda mbele. Na kama mhubiri ambaye nimefanya ukombozi miaka mingi, mara nyingi wakati unafanya ukombozi unaweza kuta pepo ikiongea na unaiuliza unataka nini? Nasema huyu mtu ameenda sana, huyu mtu amepanuka sana, huyu mtu ni kama anaenda sana. Kwa nini? Kwa maana pepo inachukia mtu ambaye ana increase. Roho ya Farao inachukia watu ambao wanapanuka. Roho ya Farao inakasirika wakati watu wanaenda hatua moja hadi nyingine. Na Biblia inasema nini? Inasema kwamba huyu Farao akakasirika kuona Waisraeli wanaongezeka. Na sio kwamba Wamisri wako wanaongezeka, lakini ongezeko la watu wa Mungu lilikuwa linaleta hofu. Na siku ya leo tuna watu wengi sana ambaye kwa kawaida yao hawapendi kusikia ushuhuda, hawapendi kusikia wamama wanafanikiwa, hawapendi kusikia wewe unasonga mbele, na wanasema na tutafute jinsi ya kuwashughulikia. Labda leo watu wengi wameenda kwa mganga, wengine wameenda kwa wachawi, wengine wametafuta mbinu mbalimbali kuhakikisha umerudishwa kwa position yako, kwa maana unapanda kwenda sana. Napenda vile Biblia inasema katika Zechariah chapter 1:18. Inasema pembe nne zikaonekana. Na Zekaria akauliza hizi pembe ni za nini? Akaambiwa hizi ndizo pembe zinazowagandamiza Waisraeli, ili kusipatikane mtu ambaye anainua kichwa, kusipatikane mtu ambaye anaweza kuwaunganisha pamoja. Roho ya Farao inachukia umoja wa kanisa. Roho ya Farao inachukia umoja wa jamii. Roho ya Farao inachukia watu kupanuka. Roho ya Farao inachukia increase ya kifedha na ya mali. Na siku ya leo natangaza katika jina la Yesu, roho yote ambayo inakuzuia kusonga mbele, roho yote inazuia mali yako kusonga mbele, roho yote ambayo inaskata utajiri wako, roho yote ambayo inapigana na ile mali ambayo uko naye, na ikemea katika jina la Yesu, iachilie ili ukapate kusonga mbele katika jina la Yesu. Kwa hivyo roho ya Farao ya kwanza tumesema it's ungrateful. Ya pili tunasema roho ya Farao, it is the enemy of increase, inachukia ongezeko. Na ukisoma katika Ezekiel chapter 11 verse 3 inataja hii roho kama roho ya wachawi. Inasema hao ndio watungao uovu katika mji, ambao wanasema wakati huu si wa maendeleo. Ukisoma Ezekiel 11:3 inasema Ezekieli akaona watu 25 ambao walikuwa ni wachawi, na kazi yao ilikuwa nini? Kutunga uovu kwa mji, kuhakikisha watu wa Mungu hawasongi mbele. Na leo yeyote anakuzuia kusonga mbele, roho yote inakuzuia kupanuka, roho yote inazuia wewe kwenda mbele, ninaivunja leo katika jina la Yesu. Na ninatangaza utavunja kingo zako, ninatangaza utavunja mipaka, natangaza utasonga mbele zaidi ya mahali wanadamu wangetaka ufike katika jina la Yesu. Kwa hivyo naweza kusema roho ya Farao inachukia increase, inachukia kuona watu wakisonga mbele, inachukia kuona watu wakipanuka. Na leo tunakutangazia katika jina la Yesu, wewe ni mmoja ambaye lazima utapanuka. Wewe ni mmoja ambaye lazima utatajirika. Wewe ni mmoja ambaye lazima ufikie hatima yako. Wewe ni mmoja ambaye miaka yako haitakatwa, haitapunguzwa. Hiyo miaka yako lazima iongezeke. Na jambo la tatu juu ya roho ya Farao, chapter 1 verse 22, Biblia inasema roho ya Farao inachukia watoto.
It hates children. Na inasema, wacha nisome verse 22. Verse 22 inasema hivi, tasoma mstari wa 22. Inasema, kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanaume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi. Roho ya Farao inachukia watoto. Roho ya Farao inapenda kuua watoto. Ndio nakuta wamama wengi wanapoteza watoto yao, wanapoteza mimba. Wamama wengi ambao wanahitaji watoto, watoto wao wanaharibika, watoto wao wanakufa. Shetani anachukia watoto sana, anachukia watoto sana. Na Biblia inasema nini? Inasema kwamba hii roho ambaye inachukia watoto ni roho ya Farao. Na leo natangaza kwamba hii roho ambaye inachukia watoto wako haitafaulu katika jina la Yesu. Hii roho ambaye haitaki watoto wako wasonge mbele, hii roho ambaye inahakikisha watoto wetu wameharibika, hii roho ambaye inahakikisha watoto wamepotea kwa ulevi, kwa bangi, kwa ukahaba, hii roho ambayo inahakikisha watoto wamekufa na ajali, wazazi wanazika watoto wao, hii ni roho ya Farao. Anasema kijana yote ambaye atazaliwa. Kwa nini kijana? Kijana ndiye anabeba destiny ya jamii. Kijana ndiye anabeba destiny ya ukoo. Kijana ndiye anabeba destiny ya family kusonga mbele. Na roho ya Farao inachukia huyu kijana. Roho ya Farao inapigana na huyu mzee. Roho ya Farao inashughulikia watoto wako wakiwa wadogo. Na leo natangaza katika jina la Yesu, kila roho ambayo inapigana na watoto wetu, kila roho inapigana na wasichana wetu, kila roho inapigana na jamii yetu, kila roho ambaye inachukia watoto wangu, ninaikemea katika jina la Yesu na kutangaza kwamba lazima watoto wetu watafikia mahali wanatakana kufika. Lazima watoto wetu watabarikiwa. Sema amen. Na ukisoma katika Exodus chapter 10 verse 11, mlango wa 10 kutoka 10 11, Biblia inasema hivi, Farao anasema hivi, anasema mruhusu wazee wanaume waende wakamwabudu Bwana, lakini waache watoto wao. Shetani anaweza ruhusu baba aokoke, anaweza ruhusu mama aokoke, anaweza ruhusu wengine waokoke na akatae na watoto. Na leo mimi natangaza katika jina la Yesu, roho yote ambayo inataka wokovu ya wazee na ikatae wokovu ya watoto, tunaikemea. Hii roho inachukia watoto, inachukia jamii yako, haitaki kuona watoto wakiendelea, haitaki, inakataza watoto kusoma, inakataza watoto kuwa na bidii, inahakikisha wewe umefanya bidii na umetajirika, lakini inaleta uzembe kwa watoto wako, inahakikisha watoto wako wafanani na wewe ili iweze kukumalizia watoto. Na Farao anasema hivi katika Exodus 10 verse 11, anasema tunawaruhusu muende, lakini mtuachie watoto, kwa maana hawa watoto bado watakuwa watu wazima, hawa watoto bado ndio wataendelesha kizazi. Na shetani ana mbinu zote za kutosha kuharibu watoto. Na leo tunaomba juu ya watoto wetu, wakati yote tunadili na roho ya Farao, pigana na roho inapigana na watoto yako. Na nataka nikukumbusha hivi, mtu yote ambaye anakupenda na hapendi watoto wako, huyo mtu anakuchukia. Mtu yote ambaye angetaka kujua habari yako sana na hataji juu ya watoto yako, huyo mtu ako mbali na wewe. Rafiki wa ukweli anajua wewe pamoja na watoto wake. Na shetani naye huwa anapenda kudili na wewe, kukuinua wewe, lakini hana haja na watoto yako. Na hiyo ndio dalili mzuri kwamba shetani ni adui mkubwa wa jamii. Na jambo la nne juu ya roho ya Farao, roho ya Farao chapter 8:28. Chapter 8:28. Roho ya Farao inachukia dhabihu. Tukienda chapter 10, wacha nisome hii. Chapter 10, napenda wakati nasoma Biblia. Chapter 10 verse 24. Sikia vile Biblia inasema. Biblia yangu inasema hivi. 10:24. Kitabu cha Kutoka inasema hivi: Farao akamuita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana kondoo zenu na ng'ombe zenu tu, na waachwe watoto wenu nao wasiende pamoja nanyi. Roho ya Farao Inachukia watu kumtolea Mungu sadaka. Very funny. Inachukia watu kutolea Mungu dhabihu. Farao anamwambia Musa, si unataka kwenda kuabudu? Chukua wanawake muende nao, lakini nataka uniwachie nyuma vitu viwili. Uache kondoo zako, ng'ombe zako na watoto wako. Kwa maana wakienda bila sadaka, hiyo safari ambayo wanaenda haitaenda mbali sana. Wakienda bila watoto na wakuwe watakaa jangwani miaka 40, miaka 20 inatosha hiyo kizazi ikufe kabla haijafika Kanaan. Naye adui shetani anajua umuhimu wa sadaka na umuhimu wa dhabihu. Na ile shida tuko nazo makanisani na kwa huduma na kwa mapasta na kwa maaskofu kama mimi ni kwamba shetani ameweka uzito na mzigo ya kutuonesha si haki ama si halali ama si vizuri kumtolea Mungu sadaka zake. Na hapa roho ya Farao inapenda kukausha watu, inapenda watu wapigane na sadaka, inapenda watu wapinge system ya kumtolea Mungu. Lakini nataka ujue ni Mungu mwenyewe ameidhinisha na ni Mungu ameweka system ya kwamba watu watoe fungu zao za kumi na sadaka zao, watu watoe dhabihu zao. Kwa hivyo roho ya Farao inachukia sadaka, inachukia matoleo, inachukia kusikia kuna toleo. Na kuna watu leo wanakuwa na hii roho ya Farao, wakiingia kwa kanisa wasikie tu na leo tunanunua dirisha, wanakasirika. Wakisikia leo tunajenga mlango, wanakasirika. Wakisikia leo ni kiti, wanakasirika. Na wamekalia kiti, wanasikiza spika ambazo ni za maana, ambazo zilinunuliwa na wengine, lakini roho ya Farao inachukia sadaka. Ikawaambia kwamba waacheni mtoe sadaka zenu katika nchi hii. Na siku ya leo Bwana bado anataka uokoke pamoja na sadaka zako. Bwana anataka umtumikie na mali yako yote. Bwana anataka umuogope, umtumikie na dhabihu zako. Na hauwezi ukamtumikia Mungu bila mali yako na bila nguvu zako. Number 5, juu ya roho ya Farao. Roho ya Farao, it makes the life of people hard. Nataka nisome chapter 1. Tuko kitabu cha Kutoka. Nataka nisome chapter 1. Sikia vile Biblia inasema. Chapter 1, nataka nisome mstari wa 14. Biblia inasema hivi: wakafanya maisha yao kuwa machungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali, na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikiza Waisraeli. Roho ya Farao inafanya maisha ya watu kuwa magumu. Inapenda wakati people are struggling. Inapenda wakati wewe chochote unafanya ni shida. Inapenda wakati unang'ang'ana kukula, unang'ang'ana kuabudu, unang'ang'ana breakthrough kidogo, kusomesha watoto unang'ang'ana. Roho ya Farao inapenda watu waishi maisha ya mateso. Na wakati walijaribu kulalamika, wakaambiwa kuanzia sasa tunaendelea kuongeza kazi ngumu ili kufanya maisha yao ikuwe uchungu. Na leo tuna watu wengi wanaishi kwa uchungu. Wamama wanaishi kwa uchungu, wazee wanaishi kwa uchungu, watoto wanaishi kwa uchungu. Watu wanasikia kujinyonga, watu wanasikia kukufa, watu wanakata tamaa, kwa maana hii roho ya Farao imefanya maisha ya watu kuwa magumu. Na leo nataka nikuombee na kuambia Bwana, rahisisha maisha ya watu wako, fanya maisha ya watu wako ikuwe rahisi. Bwana, tupatie neema. Napenda vile Kumbukumbu la Torati 8 inasema 18, utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa maana ni yeye akupaye nguvu ya kufanya utajiri. Kwa hivyo Mungu ana uwezo wa kubadilisha maisha yetu. Anarudi anasema utamkumbuka Bwana Mungu kwa maana yeye ndiye afundishaye mikono yako kufanya faida. Mapenzi ya Mungu ni uishi maisha rahisi. Mapenzi ya Mungu ni Mungu arahisishe kazi yako. Na mimi sijali ni kazi gani unafanya, but God wants you to have a lighter job. Mungu angetaka maisha yako ikuwe nyepesi kuliko ile unang'ang'ana naye. Bwana hafurahii kung'ang'ana. Kuna tofauti ya kung'ang'ana na bidii. Na mara nyingi watu wana mistake kung'ang'ana na bidii. Mungu anapenda watu ya bidii, lakini kazi yote ambayo unafanya ya Mungu ina neema. Kazi yote unafanya ya Mungu ina kibali. Kazi yote unafanya ya Mungu ina neema, ina njia ya kutokea. Lakini shetani anafanya nini? Shetani kila wakati anahakikisha amefanya maisha ya watu kuwa magumu. Shetani kila wakati anahakikisha amefanya maisha ya watu kuwa mazito. Naye Farao Anahakikisha watu wana uchungu, watu wanang'ang'ana, watu wanateseka. Na siku ya leo Bwana anasema let my people go, waachilieni watu wangu waende. Leo Bwana angetaka ukuwe free. Leo Bwana angetaka ufurahie maisha yako. Hiyo mizigo umebebeshwa ya Misri unaweza kuiweka chini siku ya leo. Hiyo kazi unafanya ya kung'ang'ana, there is a way out. Kuna njia ya kutokezea. Na leo nataka niombe na mtu, na nataka nikatae roho ya Farao ambaye imefanya maisha yako kuwa magumu. Nataka nikatae roho ya Farao ambaye inatufanya kuwa wagumu kumtolea Mungu. Leo nataka nikatae roho ya Farao ambaye inachukia watoto wako. Leo nataka nikatae roho ya Farao ambaye imetangaza hautapanuka na kusonga mbele. Leo nataka nikatae na roho ya Farao ambaye inakufanya kusahau kile Mungu amefanya na kile Mungu amekutendea. May God bless you and promote you. Leo ninakuombea. Nataka tuombe katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa kila mmoja ambaye amenitazama siku ya leo. Na yeyote ananisikiza popote ananisikiza. Ninavunja ngome zote za shetani. Kila uzito katika mwili wake, kila uzito katika maisha yake, kila roho inapingana na mali yake, kila roho inapingana na biashara yake. Chochote anajaribu kufanya ina uzito. Na leo napigana na roho yote ambaye inaharibu watoto wetu, roho ambaye inatuharibia watoto, ninaikemea katika jina la Yesu. Achilia watoto wetu katika jina la Yesu. I command you to release our children. Loose them in the name of Jesus. Baba, nakushukuru kwa maana ya jamii zetu zote zinakuwa huru na tutafurahia kile umeendelea kufanya kwa maisha yetu. Thank you Father, we love you and we worship you Lord. Father, I speak healing kwa wale ambao ni wagonjwa. Natangaza uponyaji siku ya leo. I speak healing in the name of Jesus. Weka mkono mahali unaumia siku ya leo. I want to touch you. I want to release healing in your life. Father, I thank you for that healing. Navunja hiyo bondage katika jina la Yesu. Navunja hiyo minyororo ya shetani katika jina la Yesu. Navunja hiyo kansa katika jina la Yesu. Navunja hiyo malaria katika jina la Yesu. And Satan, I command you, achilie huyo mama katika jina la Yesu. Roho ya umaskini, toka kwa huyo mama, toka kwa huyo mzee katika jina la Yesu. I speak the favor of God and the grace of God in Jesus' name. Everybody can say amen. God bless you. Amen. Nimemaliza.
Mtakatifu, niweke karibu na wewe, nirejeshe furaha ya wokovu, hivyo nafsi yangu yakutamani. Bwana nijaze, nijaze na Roho Mtakatifu, niweke karibu na wewe, nirejeshe Yesu, nirejeshe furaha ya wokovu, hivyo nafsi yangu Bwana nijaze, nijaze na Roho Mtakatifu, niweke karibu na wewe, haleluya, nirejeshe furaha ya wokovu, hivyo nafsi yangu yakutamani. Chezea Yesu. Oh, oh, oh. Ni ombi letu, ni ombi letu, tamanio letu Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Nirejeshe furaha ya wokovu, o Bwana, hivyo nafsi yangu ya kutamani. Nirejeshe Jehova,